Kwingineko, kwa muda wa wiki 3 sasa, hofu imetanda mjini Garissa kwa madai ya kuwepo walanguzi wa watoto wanaouza viungo vyao. Tayari jamaa mmoja amefikishwa mahakamani kwa tuhuma ya kuhusika biashara hiyo. Hamza Yussuf alizungumza na familia inayodai mtoto wao amechukuliwa kwa lazima, lakini nguvu ya kujitokeza kwa umma zilimuokoa.
Ahmed Ibrahim Salat anamsindikiza nduguye mdogo baada ya makabiliano yaliyochukua muda wa saa kadhaa na jamaa anayedaiwa kumteka nyara.
He was kidnapped at the doorstep, on the doorstep of their home. While I was closing the door, the boda boda rider grabbed the boy, put him in the boda boda and drove off.
Tukio hilo limetokea saa 6 mchana katika eneo la Bulaiftin, kaunti ya Garissa. Jamaa huyo aliokolewa na polisi waliowazuia wenyeji waliojaa hamaki.
We arrested the kidnapper. We took him to the police station. The police are actually now treating him, then taking him to the cell. I think from tomorrow he'll be arraigned.
Mtoto huyo kwa jina Salman Mohamed ametoka Marekani wiki moja iliyopita akiwa na mamake. Madai hayo ya kutekwa nyara hususan kwa watoto yaliwanyima wengi usingizi katika kaunti hii. Wasiwasi huo umeelezewa pakubwa kwenye mtandao wa kijamii kama vile Facebook na Twitter.
Tunasikia tu watoto inaibiliwa kila siku, mtoto imechinjwa huku na huko, na macho yangu sikuona mtoto imechinjwa, lakini kusikia tumesikia, na hiyo ndio ametuweka tuogope kabisa. Watoto pia hata kujua usiku hawezi kujua.
Mimi niko na watoto tano, hata watoto wangu leo hujaenda shule na duksi, tumekopa sana eh. Tunasikia jana, hata jana amechukuliwa watoto na tumeona macho yetu. Ile sababu ambayo tumekopa ni hivyo sisi.
Baada ya kunaswa na polisi, jamaa huyo kwa jina Simon Musyoka amefikishwa mahakamani akituhumiwa utekaji wa watu. Hata hivyo, Musyoka amekanusha madai hayo akisema mtoto aliyekuwa naye alikuwa wa jamaa wake na alikuwa akimpeleka kuoga katika hoteli moja. Aidha, aliomba mahakama kumwonea imani maana ana familia ya kushughulikia.
Nina familia ya watoto wanne na wengine wawili wa dada yangu, mimi ndio nawatunza. Kwa hivyo ningeomba mahakama kama ingeniruhusu, hata kama ni sehemu nyingine, ningeomba bond, alafu hata kama ni sehemu nyingine niende nitunze hao watoto.
Kulingana na OCPD wa Garissa ambaye hakutaka kuzungumza kwa kamera, uchunguzi zaidi umeanza kubaini madai ya kuwepo kundi ambalo limekuwa likiwateka watu hapa Garissa. Wakati huo huo, kesi dhidi ya Simon Musyoka itasikizwa mwisho wa mwezi huu.
Kwa muda wa wiki moja sasa, katika mtandao wa kijamii, mtazamaji, kumekuwepo na fununu kwamba kuna watu ambao wanafanya ulanguzi wa watoto, lakini kisa cha Salman ambacho kimetokea katika eneo hili bila shaka kinathibitisha fununu hiyo kuwa ya ukweli. Ipo haja ya wazazi sasa kuwa waangalifu zaidi. Hamza Yussuf, KTN News, Garissa.